Gen Z ni vijana waliozaliwa mwaka upi?
1999.
1994.
1994 to 2005.
From 2000.
Bajeti ya mwaka huu ilisomwa tarehe gani?
Tarehe 13.
Sikumbuki.
Ni last month.
Pass.
Waziri wa fedha anaitwaje?
Pass.
Hiyo nimesahau.
Anaitangwa aje? Pass.
Pass.
Nipe maana ya NADCO.
Pass.
Hiyo hata pia sijui.
NADCO. Pass.
Pass.
Finance bill kwa Kiswahili tunasemaje?
Pass.
Wizara ya Afya.
Bala, finance bill ni gani hiyo? Finance bill ni nini?
Wakenya mtanimaliza siku moja. Eti Baraka umevua miwani. Finance bill inaitwa Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya.
Basi wacha nikuletea hayo maswali. Huwa tunaleta sehemu yetu ya mshabongo kwa mshabongo kidogo katika maswala ambayo tunajadili. Maswali ni matano, dakika ni moja kujibu. Gen Z ni vijana waliozaliwa mwaka upi?
95 kufika 2010.
Hapana.
2012. Yes, absolutely.
Na Alpha nao walizaliwa mwaka gani?
Alpha ni kuanzia 2011 12 hapo kufika hapa tulipo.
Gen Z walizaliwa mwaka upi?
97, 2012.
Gen Z oh, na millennial walizaliwa mwaka upi?
95, 95, 2010.
Yeah.
You can take it to the bank.
Nimepata. Nilikuwa na kuchanganya na millennials. Haya, Gen Z. Una Gen Z nyumbani?
Hapana. Sasa nimepita huko.
Wako ni Gen gani?
Wangu ni millennials.
Sawa.
Wangu ni Gen Z.
But uko na Gen Z?
Niko na Gen Z wawili.
Sawa. Sisi ndio sijui tutapambana vipi na Alpha.
Alafu niko na wajukuu Alpha.
Aya, sawa. Bajeti ya mwaka huu ilisomwa tarehe gani?
Ilikuwa 10 na ngapi? 19?
Ilisomwa tarehe gani? Ilikuwa 13.
13.
Ehe. Aya, waziri wa fedha ambaye ameondoka anaitwaje?
13. Ni huyu Njuguna Ndung'u, huyu namjua sana.
Aya, nipe maana ya NADCO.
National Dialogue Committee.
Ilikuwa ile ya kuridhiana kuhusiana na haya mambo ambayo tunayajadili. Finance bill kwa Kiswahili inaitwaje?
Ni mswada wa fedha tu.
Aya. Yule alisema mswada wa afya, Wizara ya Afya, basi ameweza kumakinika.
Wizara ya Afya.
Haya, sehemu hii huwa ni ya kujielimisha tu.
Ingine?
Yeah?
Ingine?
Haya mengine juma lijalo. Maswali ni matano, dakika ni moja. Haya, umesikia wengi wakilalamika sana. Najua tumelijadili awali kabla tuzamie hilo la kubuni serikali ya mseto. Wengi wanajiuliza iweje Musalia Mudavadi akasalishwa pale? Mbona yeye ndiye hakufutwa kazi sawa na wengine? Kwa sababu yeye pia ni mmoja wa baraza la mawaziri, mkuu wa mawaziri au waziri mwandamizi. Mbona rais akacheza karata za kumwacha pale Musalia Mudavadi?
Wajua, nimesoma hiyo taarifa na niko nayo hapa. Yeah? Nasema kwamba I have decided to dismiss. The word he has used ni kwamba dismiss. Hakusema I'm dissolving the cabinet. Alafu nikiwa nimedissolve huyu anabaki. Amesema nina dismiss, na wapiga kalamu.
Kalamu.
Kwa hivyo hapo hivyo tuweza sema kwamba ni katika kule kutumia mamlaka ambayo amepewa ya kikatiba ya kuamua ni akina nani atakaofanya nao kazi katika baraza la mawaziri. Na ameweza kueleza kwamba amezingatia hali ambavyo imekuwa nchini na maono ya wananchi, na kutokana na hayo ndipo akaamua kwamba awapige kalamu wote ijapokuwa Musalia Mudavadi, na pia akazungumzia naibu wa rais ambaye kufuatana na sheria zilizopo na katiba hawezi kumtimua.
Naam.
Hivyo basi nafikiri tuweza kusema kwamba anapotazama kule anakotaka kwenda, anaona kwamba huenda akahitaji Musalia Mudavadi kushauriana na kushirikiana naye wakati wa kuunda hii serikali yake mpya, baraza mpya la mawaziri.
Kwa hivyo hakuna karata za kisiasa pale.
Pia kuna karata nyingi sana za kisiasa pale.
ambazo bila shaka haziangalii tu kwamba hii serikali itakayoundwa itafanya vipi kazi, lakini pia kama mwanasiasa anajaribu kurusha macho kwenye upeo wa mbali sana wa mbele kuona mwaka wa 27 atajipanga namna gani, kwa sababu hata ingawa wananchi hawajapendezwa sana na jinsi ambavyo serikali yake imetenda kazi kufikia mahali ambapo tumefika, kama mwanasiasa bila shaka yuko bado na matumaini kwamba ataweza kuja tena kuomba kura mwaka wa 27 na kuna watu watakao wahitaji, na ikiwa amekuwa anafuta kufuta go nenda, usikia vijana wakisema uende ukiendaga,
Ndio kiomaga.
uende ukiendaga. Kama amefanya namna hiyo, basi atamsalisha huyu Musalia Mudavadi atasalia ya, ili waweze kujipanga na yeye kwenda mbele.
Anguka nayo.
Kama litawaridhisha wananchi au halitawaridhisha, basi hilo litakuwa ni swala tofauti.
Naam, naam.
Lakini Baraka, kidogo kuchangia kwa ile maono ya sayansi ya siasa, ile political science. Mwenye alisema earthquake ni nani?
Alikuwa Musalia
Na ukiona ile mpangilio ya Kenya Kwanza, ambaye ukiona katika ile debe tulipiga kura tukiona kulikuweko na chama cha UDA, lakini kulikuwa pia na ile kufanya kazi pamoja na Ford Kenya na ile ANC.
ANC.
Sasa unaona hawa vinara watatu ambaye yuko Wetangula ambaye walipanga wakapatiwa spika, kuna huyu pia alipatiwa ya nafasi ambaye si ya kikatiba.
watatu.
Sasa hii serikali kwa ile muundo yake ama kwa ile msingi yake, kwa wakati wa uchaguzi ilikuwa watu watatu ambaye ni Rais Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Na kwa kuangalia kwa undani ile mabaraza ya mawaziri ni kama hata hao watatu walichangia. Sasa hiyo pia ni mazungumzo ingine ambaye inafaa ifanyike, ya kwamba hawa vinara watatu hawajatekeleza vile Wakenya walikuwa wana tarajia, kwa sababu bunge kule imeanguka, kwa sababu kuna kinara mmoja ambaye yuko kule ambaye Wakenya wako na shida naye.
Naam.
Hapa pia katika baraza la mawaziri kuna kinara ambaye amebaki na Wakenya pia wako na shida naye, ambaye lazima rais akuwe na ile jukumu kuona ya kwamba hivi sasa sio kuangalia ile siasa ya kibinafsi, ni siasa ya kuhudumia Wakenya.
Naam, na kwa sababu nina dakika kama 5 nitawakimbiza kidogo na turudi kwa ile kauli iliyotolewa awali ambayo wengi waliikosoa hadi tukamwona Raila Odinga ameenda pale mtandaoni akasema ujumbe wenu umefika Gen Z. Kwa lile pendekezo la kubuni jopo la maridhiano, mazungumzo ambayo rais alisema yatafanyika kwa muda wa siku 6 kuanzia siku ya Jumatatu. Ilikuwa ishara kuambatana na lile ambalo mmelizungumzia sasa hivi kuhusu muundo wa serikali na kadhalika. Ishara kwamba walikuwa wameketi wakanong'onezana na viongozi wa upinzani wakasema watajumuishwa katika serikali ya mseto. Hilo likafanyika kutanguliza hatua ambayo ameichukua hii leo rais. Je, ni historia inajirejelea?
Nafikiri tayari jinsi ambavyo umesema, walikuwa wamesha keti faragani, walikuwa wameshasikizana, wamekuwa washakubaliana kwamba wewe kama upande wa ODM mtachukua wizara 5, 6, 7, na hata labda wameshakubaliana kwamba hizo wizara zitakuwa hizi na sisi tutabaki na hizi, na hata huenda ikawa tayari walikuwa wamekubaliana kwamba wale watakaokuwa katika hizo wizara ni huyu na huyu na yule mwingine. Na hivi vitu vingine vilikuwa tu ni vitu kama vya kuweza tu kuchangamsha wananchi na kuwafanya kwamba wajihisi kwamba kuna mazungumzo, na hayo mazungumzo yameshirikisha watu, wameshirikisha raia, na kwamba wamekubaliana kuwe na serikali ya mseto, na hiyo serikali ipewe majukumu ya kwenda kufanya kazi zaidi ya kuweza kuleta yale ambayo Gen Z wamekuwa wakivizungumzia, lakini wanapofanya hivyo wanasahau kwamba haya maandamano tunayoyaona na tetesi ambazo tunaziona hazitokani na kwamba serikali imeundwa vipi, zinatokana na kwamba serikali utendakazi wake haujaridhisha raia, na sio tu Gen Z, ni raia tu wa Kenya kwa jumla. Gen Z wakiwa kwenye mstari wa mbele wa vita, kwani wajua kila mara katika jeshi watu wanapoenda vitani, vijana ndio huwa kwenye mstari wa mbele, lakini utaona kwamba Wakenya wote wako nyuma ya hawa vijana na hawasemi kwamba ni serikali. Kitu kinachowafanya kuzungumzia baraza la mawaziri hasa ni kwamba linaonekana ni kama baraza ambalo lina ufisadi au wizi, lina uporaji na lina ule upondaji wa mali ya umma. Ndio wananchi wakasema toa hao tupatie wengine.
Naam.
Hawajasema kwamba tunataka serikali.
Serikali ya mseto. Na endapo watafuata mkondo huo kuna hatari gani? Na kama dakika 3 peke yake.
Itakuwa imefanya hii demokrasia ambayo tuko naye katika nchi yetu ambaye tunajua katiba imetupatia ile system ya presidential, na tunajua kuna wale ambao wako kwa sehemu ya upinzani. Matarajio ya Wakenya sio rais kuleta upinzani kuja kwenye serikali. Ni kuwajibika. Hivyo ndio vile Wakenya wanasema.
Naam.
Utendaji kazi, kuona ya kwamba wale watu ambaye wanaweza kuwajibika wamehudumia Wakenya, wamepatiwa ya nafasi. Kama ni mambo ya barabara, kukuweko na uwazi, kusikuweko na ile utendakazi ambayo tunajua kuna ubinafsi ambayo watu wachache wananufaika pengine kwa ile kazi ambayo inapeana katika hiyo wizara.
Naam. Naam. Naam.
Katika sehemu ya afya, Wakenya wanatarajia wapate huduma ya afya ambaye ni ya manufaa, sio huduma ya afya ambayo inaonekana ya kwamba kuna wafaidi wenye wanafaidika katika kupeana hiyo huduma. Kuna ugumu gani? Kwa sababu sasa tunalipa wale ambao wafanyikazi wenye wameajiriwa wanalipa pesa ambayo inaenda kwenye ile mpangilio ya afya. Mbona Wakenya wasipate hiyo huduma? Ingawaje rais ametangaza kuanzia mwezi wa Oktoba Wakenya watakuwa wanapata huduma ya afya kwa njia ambayo hawatakuwa na malipo.
Naam. Naam.
Lakini sasa ugumu ilikuwa wapi? Mbona tukafanya maandamano ndio hizo zikuje?
Ndio hilo litumizwe. Na labda kwa kauli ya mwisho, sekunde kama 30, ushauri wako ni gani hasa wanapoanzisha huu mchakato wa kuteua baraza jipya la mawaziri? Ushauri wako ni gani? Mambo yapi yazingatiwe?
Wataenda watagonga mwamba. Hicho ndicho kitu cha kwanza nitawaambia. Katiba inasema waziwazi kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuunda serikali kupitia kwa njia isiyomo katika hii katiba, na katiba haizungumzii serikali za kimseto.
Katiba.
Kwa hivyo iwapo watajaribu kitu kama hicho, bila shaka wataishia mbele ya mahakama na vitatupiliwa mbali. Sioni kitu ninachoweza kuwashauri kwamba zungumzieni hiki au zungumzie kile, kwa sababu mazungumzo tumekuwa nayo chungu nzima na tuna ripoti za kutosha na kupita kiasi. Ni rais tu yeye mwenyewe afanye yale ambayo alichaguliwa kuyafanya.
Na nakumbuka walipozungumza kuhusu NADCO, kinara wa Azimio pia akasema hayo yangetekelezwa tungekuwa mahala tupo. Kwa hivyo ripoti zipo, utekelezaji ndio tatizo. Na pia sekunde 30 kugusia, wengi wamelalamika kwamba hata katika serikali ambayo imevunjwa mwaka mmoja unusu, ni kuandikisha historia huko ama imewahi kufanyika tena, kwamba ilikuwa ni kupeana zawadi, kupeana ile kureward.
Kusema kwamba tuna hisa, tuna shares, sijui tuna nini
Kuna nini hiyo? Alafu wengine nao wanasema wale wote waliotuhumiwa ufisadi ni kama waliwekwa pale kuweza kuwasafisha na kadhalika.
wakasafishwa.
Je, Rais kwa maoni yako unadhani amepata funzo hata anapowazia kubuni serikali mpya? Kwa ufupi sana naomba.
Vile atakavyofanya ama kutekeleza yale ambaye Wakenya wanatarajia ndio itatueleza ya kwamba amepata funzo ama hajapata funzo.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi lazima awajibike, atekeleze yale yote ambayo Wakenya wanataka, na ni huduma kwa umma, na kusikuweko na mapendeleo kwa njia yoyote.
Naam.
Kila Mkenya akuwe na nafasi ya usawa Katika sehemu yoyote katika nchi yetu ya Kenya.
Naam. Asante sana. Joshua Changwony ni mkurugenzi mkuu wa CRECO ambao ni wataalamu wanaotoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya katiba, na Barack Muluka mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kututengea muda wenu. Mungu akijalia, mtazamaji, tutakutana tena hapo kesho. Kwa niaba ya wote waliofaulisha kipindi hiki, Innocent Beki na wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine, nasema asante sana. Anki Doris Ombat namuona yuko studioni na taarifa za KTN Prime. Naomba nimpishe kwa mengi zaidi. Usiku mwema.